Ngano ni moja ya nafaka inayotumiwa na watu wengi ulimwenguni kwa chakula, ambapo kwa sasa upatikanaji wake umekuwa adimu sana kutokana na vita vya Ukraine, hali inayoisukuma kampuni ya Said Salim Bakhresa kuwahakikishia wananchi kuendelea kupata bidhaa ya unga wa ngano licha ya uhaba wa nafaka hiyo.
Sisi Mamila tutajitahidi kuona kwamba hii ngano chache tuliokuwa nayo tunaweza kuifanya vizuri zaidi ili kuzalisha product nyingi zaidi ambazo nyinyi wananchi mtazipenda. Tunazo bidhaa kama brown bread, brown flour, ata ambazo zile tunajaribu kuongeza virutubisho zaidi kutokana na unga wa ngano.
Mwaka huu tumewezeshwa kutengeneza kiwanda kipya kabisa cha kisasa kutoka Uturuki ambacho ni Ugur kenye tani 200. Ukiacha vile ambavyo tulikuwa tunavyo, kwa hiyo tumeongeza capacity kubwa na pia tumeongeza capacity ya upokeaji wa ngano. Tulikuwa tunapokea tani 10,000, 8,000, sasa tunakwenda mpaka tani 14,000.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amefungua mkutano mkuu wa kimataifa wa 32 IAOM na kuelezea azma ya serikali ya kuwekeza katika maeneo mbalimbali, ambapo katika mkutano huo kampuni ya Said Salim Bakhresa imepata tuzo.
I would also like to take this opportunity to invite all of you to invest in Zanzibar.
Nichukue fursa hii kukualikeni kuja kuwekeza Zanzibar, kwani Zanzibar ina maeneo mengi yanayovutia kwa uwekezaji na tunakuhakikishieni kupata faida.
We have many attractive investment opportunities in different sectors which guarantee handsome financial returns.
Na tunahitaji wawekezaji watakaotekeleza sera yetu ya uchumi wa buluu ambayo inajumuisha mambo mengi ikiwemo uvuvi, utalii, mafuta na gesi na usafirishaji baharini.
We seek potential investors to work with us in implementing our blue economy policy that include many sectors like fisheries, tourism, oil and gas, and marine transport.
Mkutano huu kwa wenye viwanda pamoja na wazalishaji wa zao la ngano uliofanyika hapa visiwani Zanzibar utakuwa ni chachu ya kuongeza uzalishaji wa bidhaa mbalimbali kwa kampuni ya Said Salim Bakhresa. Kutoka visiwani Zanzibar, Naima Haji, Azam News.